Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Tuko katika kuelezea nguzo ya nne, kusoma Suratul Fatiha. Tulieleza kwamba kusoma Suratul Fatiha ni lazima, na tukaelezea kwamba Suratul Fatiha ni ile alhamdulillah kuanzia bismillah mpaka waladhdallin, ile ndiyo Suratul Fatiha. Na hii ni lazima kwa kila anayeswali, sawa awe ni imamu au iwe ni maamuma, ila kwa yule ambaye kwamba yeye ni masbuku alokuja akamkuta imamu yuko kwenye rukuu, basi yule atakaye kumkuta imamu kwenye rukuu amesamehewa, atafunga swala awahi ile rukuu. Na tulieleza namna ya kuiwahi ile rukuu. Si kila anayekuta imamu kwenye rukuu amekuta rakaa, mpaka umkute uko kwenye rukuu na ukajituliza na yeye ndio umepata rakaa. Tuweni makini sana, tusijihukumie ninapata rakaa kumbe hukupata. Hii Suratul Fatiha ina sharti zake. Katika sharti zake ni at-tartib, yani usome kwa mpangilio vile vile uliokuja. Mwanzo uanze bismillahir rahmanir rahim, kwa maana usitangulize aya kabla ya aya. Mathalan usome bismillahir rahmanir rahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, arrahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, ihdina siratal haifai. Shati uende kwa mpangilio ule uliopokewa. Uanze bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim, ghairil maghlubi alaihim waladdallin. Amin. Hii ndio mpangilio uliopokewa, na ni uzuri usimame katika kila aya, sio bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman yala taratibu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kana yaqifu inda ra'si kulli aya, alikuwa akisimama kila mwisho wa aya. Kwa hiyo ni lazima tutunge hunu at-tartib, mpangilio, yani kwa maana usitangulize aya kabla aya. Kadhalika almuwala. Muwala ni maana kusiwe na mwanya baina aya na aya, yani kufuatanisha. Vipi? Mathalan bismillahir rahmanir rahim, ukanyamaza ukanyamaza ukanyakisha alhamdulillahi rabbil alamin, ukanyamaza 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 arrahman. Sivyo, haitakiwi kurefuke baina aya na aya, usiwe na mwanya mrefu, yani kusiwe na gap ndefu. Ama ikiwa ni mtu ni maumbile yako, una kigugumizi, una watu uitafuta gea namba 2 haipati, mwenyewe mpiga bismillahir rahmanir rahim, huitafuta hiyo alhamdulillah. Sasa kazi iko hapo paka ipatapo. Hii ni usamehewa ikiwa ni maumbile. Kuna wale wenye wasiwasi. Mwenye wasiwasi ni ule mwenye kukariri bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillah. Ziko ngapi wewe? Basi bismillahir rahmanir rahim moja tu hiyo, alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Hawa tutakuja kuelezea hukumu yao. Muraatu hurufiha. Sasa mtu amepigwa na bumbuazi, saa nyingine mtu pigwa na bumbuazi katika swala, bismillahir rahmanir rahim, akakiona kitu akaona watu maropigana, watu kukorofishana, badala ya kuendelea na swala yeye amekuwa uangalia wale, sijui itakuwaje. Kisha wamemaliza ugomvi, ameshajua umbea, waendelea nini? Atati alhamdulillah, anza tena bismillah.
Aya, amepiga bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ikaja chafe kuchemua. Kuna watu wakitaka kuchemua tu kwa wakati mpaka inapokuja ile ndio imekuja. Yaani kuna watu uchelewa mpaka achemuapo, hata haina neno, ile ni dharura. Lakini tu amebebijwa na bumbuwazi kwa kuangalia umbea watu au kwa kufikiria, sifikiria sijui kuna nini. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mara ehdina, rudi tena mwanzo, rudi tena mwanzo. Muraatu hurufiha, ni lazima tutunge zile harufu za Suratul Fatiha. Lau ukapomosha harufu moja ukaiondosha, hukuitaja, itabatilika ile swala, swala nzima itakuwa haisihi. Mathalan alhamdulillah, wewe ukaanza alhamdulillah rabbil alamin, badala alhamdulillah ukasema alhamdulillah, badala kusema alhamdulillah ukasemaje? Alhamdulillah, alhamdulillah. Itabatilika swala, harufu moja tu. Au akabadilisha harufu badali ya harufu nyingine. Harufu hapa ni alhamdulillah, akasema nalhamdulillah. Nalhamdulillah. Kali hiyo yako, haifai. Kadhalika kuna watu mathalan pale wakusema wala Allah, wala Allah, yesema wala dhal, laysa fil fatihati dhaun, kwenye Fatiha hakuna the wala dhali wala dha, hakuna hizi harufu, wala dhalin. Wengine nena wala dhalin ni wala la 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 laun, sio dhaun. Dha ulimi mpaka utoke nde, la ulimi a. Angalia tha dha dha, zote ulimi mpaka ukie kwenye fak sufla dini ha, kwenye makaka ya chini. Ladi haikuhusiani na meno haya. La wala lalin wala la la la, mengine maana yake uifanyia tafkhimu lalin. Kadhalika lau akabadilisha, wengine pia hubadilisha, ingawa wanazuoni hawakuhukumu moja kwa moja. Wengine wakasema ikiwa ni ami yule asoelewa, maana mathalan sirata, wengine sirata alladhina, sirata si nini, ni si swadi, swadi sio sadi, hakuna sadi, swadi na sin. Wana sirata alladhina ni sirata alladhina, zibadilishe. Kadhalika muraatu tashdidatiha, kuna zile shadda 14 ndani ya Fatiha. Shadda ni harufu iliyokazwa, yani ni harufu mbili zimewekwa pamoja. Shadda yani mathalan bismillah, bismillahir rahman, kaza kitaya hicho, bismillahir rahman rahim, bismillahir rahmanir bismillah, bismillahir rahmanir rahim, bismillah, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil, so rabbil alamin, si rabbi, rabbil alamin, rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Ona, sio maliki yaumiddin. Muraatu tashdidatiha.
Lau akalegeza kilokazwa, lam yu'tadda bi qira'atihi, hakisabiki kile kisomo, hatuhesabu hiyo ni Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu iyyaka. He, la taratibu kazanisha midomo hiyo na legeza legeza midomo mahali pa tashdidi, tia shadda sawa sawa. Kule kwetu kuna msemo usema hiyo dali kaze kana kidaba nde, yani toe sawa sawa. Sasa ukilegeza mahala wakwambia anza tena. Haya, huyo kawa ni kinyume. Kuna watu wengine nao kinyume, hukaza kisoelege, hukaza kilolegezwa. Mathalan aseme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalio yako nasta'in. Nasta'in au rabbil alamin. Rabbil alamin, rabbil alamin, sio rabbil alalamin. Hakuna alalamin, mimu haina shada. Rabbil alamin, rabbil alamin. Lakini ikiwa kile kitakachokikibadilisha kitaharibu maana, itabatilisha swala ukiwa wajua. Ikiwa hujui utasamehewa, lakini lazima usahihishe swala. Jamanini, wateni niwaambie kweli, ni muhimu kila mmoja amshike mwenzake amwambie hebu nisikiliza na mimi, henda kawa mimi nasoma makosa, usione haya. Mbona ukitaka kufanya jambo la ukitaka kula dawa umesahau, utamuuliza mtu, bwana hizi zimeandikwa vipi? Waogopa tu usizile. Ni moja mara tatu au tatu mara moja? Ukitaka kujua tofauti ya moja mara tatu na tatu mara moja, pewa msahala ule mmoja mara tatu, zile tatu mara moja. Hapo ndo utajua tofauti yake iko wapi. Utataka uhakika hapa, hii ni moja mara tatu au ni tatu? So hizi si hisabu kwamba moja mara tatu ni tatu na tatu mara moja ni tatu, lakini kwenye kula dawa tofauti baba. Utahara paka kizazi. Sasa kwenye dawa wewe utataka uhakika, lakini kwenye swala sisi hatutaki hakika. Taka tumshike mtu siku moja, mwambie boss, hebu niangalie na mimi hivi ninavyoswali ndivyo? Ujue ndivyo. Lakini dawa utataka uhakika, hivi ninavyokula dawa ndivyo zinaliwa namna hii. Mambo mengine ndio huu waya huu mweusi wa hapa mwekundu wa hapa, usije kalepuka hapa, una hofu. Lakini swala huna hofu. Yatakiwa jamani, saa nyingine ni kutoka shakani. Asema wa an la yaskuta saktatan tawilatan wala qasiratan yaqsidu biha qata' alqiraa. Sakta katika swala kuna saktatu sala, kuna saktatu tanafusi zihuitwa kunyamaza kwa ajili ya kuvuta pumzi. Mwanzo baina takbiratul ihrami na dua al-istiftah, Allahu akbar, vuta pumzi kidogo, kisha dua al-istiftahi ile Allahu akbar kabira. Ukimaliza baina dua al-istiftahi na taawudhi, na salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati la sharika lahu wa bidhalika wa ana minal muslimin, nyamaza kidogo, kisha a'udhu billahi minash shaitani rajim, nyamaza kidogo, kisha bismillahir rahmanir rahim. Kadhalika baina waladhdallin na amin. Waladhdallin, kuna watu wengine watu wazima kama vijana, wanawake vijana, imamu hayamaliza huanda wao kule, utasikia na yeye humo ndani. Subiri mwanzo amalize. Imamu hayamaliza hata hiyo nuni waladhdallin, unaona na raha tena. Twenda na maadhi ya imamu, imamu kusema waladhdallin, watu amin, lakini imamu waladhdallin, watu amin. Sasa wengine hufuata sauti ya vijana, vile wendavyo vijana wanavyokwenda na yeye wenda hivyo hivyo. La, lakini nyamaza kidogo, waladhdallin, yatakiwa unyamaze. Hii yaitwa saktatu tanafusi, vuta pumzi kidogo.
Kisha ndo mwanza amin, ima amin au amin, sio amin ay kazini, amin ay qasidin, wala amin, wala amin albayt alharam, ni amin, yani istajib duai ya Rab. Kwa hiyo kunyamaza kuna namna mbili, kuna kunyamaza sana na kunyamaza kufupi. Ukinyamaza sana anza tena kisomo. Ukinyamaza kufupi kwa lengo la kukata kile kisomo, utaanza tena Fatiha. Yani ihdina siratal mustaqim, hata nianze kwa moyoni, afadhali nianze tena. Bismi, anza hata ukisema basi hata niendelee, hakuna. Maadamu ulinyamaza kwa nia ya kuanza tena, utaanza tena kile kisomo. Ukinuilia kukata kisomo cha katika, kama ukinuilia kukata swala ya katika, usema nitaswali baadaye, sema nitaendelea, ishakatika ile nia tu ya kusema mimi nitaswali baadaye, ishakatika ile swala. Kwa hiyo moja katika jambo ambalo kwamba halitakiwi ndani ya swala, kunyamaza kwa urefu bila ya sababu na kunyamaza kwa ufupi kwa nia ya kuanza tena kile kisomo, ni utaanza tena kisomo. Inshallah hizi zilobakia tutaendelea nazo siku nyingine. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.